Mama, ndio wewe juzi ulikuwa na shida ya tumbo.
Ndiyo.
Ulikuwa na shida ya tumbo ambayo umesema
Nilikuwa nina uvimbe tumboni.
ulikuwa na uvimbe tumboni ambaye nimekuambia utaanza kulala kuanzia leo, na ulikuwa ulali.
Ndiyo. Nilikuwa silali.
Sasa hivi unalala.
Sasa hivi nimelala na jana nimeenda kwenye kipimo, sina ugonjwa aina yoyote.
Hauna ugonjwa aina yote.
Jesus. Yes, yes, yes.
Njoo, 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 njoo mama, njoo.
Jesus.
Huyu mama alishaambiwa anakufa. Njoo hapa, nakupa ruhusa, panda hapa.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Njoo hapa.
Yeah.
Jamani, huyu mama alikuja juzi mara ya kwanza, ndo tumeanza waliokuwepo mlikuwepo. Wakati naombea hapa nakasema ana shida ya tumbo. Ulikuwa na shida gani mamangu?
Nilikuwa nina uvimbe tumboni.
Ulikuwa na uvimbe tumboni.
Na alikuwa nina uvimbe tumboni ambao tayari imeshaweka maji.
Imeshaweka maji.
Imeshaweka maji na nilikuwa maji iko kwenye maini.
Ehe. Maji iko kwenye maini.
Maini. Kwa hiyo jana nimeenda kwenye vipimo nikaambiwa sina ugonjwa aina yoyote.
Nilipokuombea juzi hapa, nilipokuambia kuanzia leo
Uliponiombea juzi hapa, nitaanza kulala na nitakuwa mzima.
na hakuna tatizo tena.
Hakuna tatizo kabisa.
Na ni kweli umerudi kwenye vipimo.
Jana ndio maana jana sijaja kwenye maombi.
Kumbe jana ulienda kudhibitisha nilichotamka.
Ndiyo, nimeenda kwa sina shida aina yoyote.
Wamekuambia hakuna shida. Hakuna shida.
Sina shida aina yoyote.
Tutaimba na Bwana.
Haleluya, nitaimba na Bwana.
Yesu wetu
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, nitaimba na Bwana.
Yesu anaweza, hawezi?
Anaweza.
Mwambie mwenzako ni safari yako.
Ni safari yako.
Mama, unasema madaktari walikuambia shida ni nini tumboni ilikuwa?
Sina, ilikuwa nina uvimbe tumboni na utumbo katika ile uvimbe imeshaweka maji kwa upande wote. Alafu na alafu maini sasa na ilikuwa na shida, ilikuwa ina maji.
Pande zote. Maini na ina shida.
Ilikuwa imeshaweka maji. Kwa hiyo ilikuwa nakaa baada ya siku naenda kliniki leo, baada ya siku tatu naenda kliniki. Nakikaa siku moja, siku ya tatu naenda kliniki.
Siku ya tatu naenda kliniki.
Kwa jana ndio siku yangu ya kliniki, nikarudi kliniki. Daktari akaniambia, mama, mbona shida haionekani?
Haionekani.
Yeah.
Imeisha.
Yes.
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Nani amefanya mwanangu?
Ni Bwana Yesu.
Kama nilivyokuambia siku ile. Kwanza ulikuwa nikakwambia umelala sasa hivi, uko shwari kuu.
Nalala nina amani, nina amani.
Nani amefanya haya?
Ni Mungu.
Sema Mungu. Nyanyua mikono mshukuru Bwana. Utukufu na heshima zirudi kwako jemedari wa vita. Asante kwa kufanya vitu vikubwa visivyowezekana. Kwa ajili ya kongamano hili, utukufu ukurudie, wala sistahili hata kuchukua sifa hizi. Barikiwa Mungu kwa shuhuda hizi. Na mweka wakifu mikononi mwako akashuhudia matendo makuu ya Mungu. Na shetani asirudi tena kumtesa mjoli wako. Nenda kafanikiwe, nenda kaongezeke. Amen.